Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo ni siku nyingine tena kabisa, ni yule yule mtangazaji wako kipenzi kwa majina anaitwa Nanga. Yep. Leo niko maeneo ya Tabata Kivule, na kilichonileta Tabata Kivule kuzungumza na vijana wenzangu. Sawa. Kuzungumza na washikaji, kuzungumza na wamama, kuzungumza na wababa, kuzungumza na wazee, kuzungumza na lika tofauti kabisa. Lakini swala kubwa kabisa ni kuzungumza na vijana, wanauelewa gani kuhusiana na DP World? Wanauelewa gani kuhusiana na mkataba wa bandari? Wanauelewa gani watu wakizungumzia issue za Dubai? Yep, kumekuwa na manunguniko mengi, kumekuwa na malalamiko mengi, kumekuwa na maongezi mengi, kumekuwa na lugha tofauti zinazotumika kuhusiana na hii issue kabisa ya bandari. Sasa mimi kama kijana, mimi kama mchochezi, mimi kama mtu wa kuchochea maendeleo ya taifa hili, nikasema hapana, tabidi nikutane na vijana wenzangu, wao wanalizungumzaje sakata hili, wao wanazungumzaje issue hii, na tukae tuzungumze, tuelewane sisi kama vijana, ili tuone taifa letu tunalipeleka wapi. Na maeneo haya ya Tabata Kivule nimekutana na mshikaji bro, unaitwa nani?
Naitwa Kusmata.
Ya jamaa anaitwa Wakusmata, mimi kwa majina naitwa Nanga. Wakusmata, umeshasikia issue za DP World, unaelewa hizi kelele zilizokuwepo za DP World, na kama unaelewa hizi issue zote za DP World ama issue za bandari, nini maoni yako, ama unahisi hizi kelele zinatokana na nini? Ni kweli tumeingia mkataba wa milele, tumewakabidhi Waarabu bandari zetu zote, ama wanaozungumza kuhusu kwamba tumeingia mkataba wa hovyo hawajui mkataba tuliouingia? Je, ni kweli wamesoma baadhi ya vipengele ama serikali inaficha vipengele vilivyokuwepo? Yaani wewe una uelewa gani kuhusiana na DP World hizi issue za bandari?
Uelewa nilokuwa nao naweza nikasema ni mkubwa. Kwa sababu gani? Kwanza inabidi Watanzania tujielewe.
Safi sana. Kwanza nimefurahi kubwa, ni furaha yangu kubwa kabisa nimekutana na mtu sahihi. Unajua hakuna kitu kizuri, vijana wengi wanakuwa hawaelewi nini kinaendelea wakati huu, lakini nimekutana na mtu sahihi na nadhani ndugu yangu utapata madini ya kutosha. Wako smart. Tuendelee kaka.
Kama nilivyosema, Watanzania inabidi tujielewe, tuwe na IQ.
Ndio.
Na afu hizi nanilii hizi nini viongozi wetu hawa inabidi waandae sheria.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri? Kwa sababu mtu unapoishi bila sheria inakuwa ni fujo.
Inakuwa sheria bila utaratibu inakuwa ni vurugu.
Fujo.
Yes.
Lazima tuandae kitu ambacho kinajenga kabisa sheria fulani, mtu ukizifata unakuwa ukosei.
Kweli.
Sijui unanielewa hapo vizuri? Kwa sababu kama ukiwaangalia hawa watu wa Bongo Movie, umeona? Hawa wana sheria zao. Wanapotaka kutoa movie inapelekwa kule, inakaguliwa kwa siku kadhaa mpaka inatoka inakuwa clear. Haina makosa mengi. Sijui unanielewa vizuri? BASATA nao inabidi watumie IQ, watengeneze sheria zao. Mpaka mtu anapokuja anatoa nyimbo lazima iwe imekaguliwa. Kama vijana wa comedy na nini wanafanya klipu zao, haziwezi zikatoka mpaka zipangiwe lenki.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri? Kwamba hii hapa ipo hapa, ipo hapa na nzuri na inatakiwa watu kuona.
Sawa, Wakusmata, swala nilouliza mimi ni kuhusiana na DP World, issue kubwa ya bandari. Unaizungumzaje issue ya bandari na sakata hili linavyoendelea sasa hivi?
Sasa hapo cha msingi waangalie tu. Kama mtu anakaa labda anatumia platform zake labda hizi Boomplay, sijui Audiomack, sijui nini, zile zenyewe zina sheria zake. Ambako mtu unatumia mpaka siku 8 watu wanaikagua nyimbo ndo inatoka. Kwa nini nao BASATA wasitumie mfumo fulani hivi? Umeona kama Nei nyimbo alotoa katoa, wote tumeisikia, lakini kabla haijatufikia sisi ilikuwa kwenye platform. Umeona bwana, watu imepita kule mpaka inakuja inatufikia sisi, hatuwezi tukamlaumu kwa sababu yale ni mawazo yake yeye binafsi. Ila watu kama BASATA inabidi wakae wachunguze iko kitu kabla ya kutufikia sisi. Sheria lazima ziwepo. Unajua?
Ndio maana nasema tunachokizungumzia hapa sio issue ya BASATA, sio issue ya mziki. Tunachozungumzia hapa sisi kama vijana tuna uelewa gani kuhusiana na issue ya bandari? Haya makelele tunayoyasikia ni makelele ya haki, ni makelele ya uchochezi, ni makelele ya design gani? Kwa sababu hata yule anayepiga kelele kiasalasala anatakiwa asikilizwe, huenda akawa na hoja ya kuzungumza. Sijui unanielewa. Serikali inazungumza kwa upande wake, wapinzani wanazungumza kwa upande wao, wanaharakati wanazungumza kwa upande wao. Sisi kama vijana, bila kuchagua upande, tuna uelewa gani kuhusiana na ishu ya bandari? Kwa sababu kinachotokea muda huu Ndio kitakachotuendelea kutumiza aidha milele na milele ama huko baadaye tukateseka. Sasa sisi kama vijana tunatakiwa tuamue. Kuna watu wanaandamana, nadhani umewaona. Kuna watu wamepeleka malalamiko yao mahakamani kuishtaki serikali kwa mkataba ulioingia, sijui unaelewa. Lakini kweli wote waliokuwa katika hizi harakati wanaelewa ishu nzima iliyokuwepo hapa mbele, na ndio maana wanafanya vile, ama wote wanafata mkumbo. Sasa nikasema hapana, mimi nikae na vijana wenzangu tuzungumze. Wewe unauelewa gani kuhusiana na DP World, ishu nzima ya bandari?
Sasa kama mtu ataamua kuandamana, yeye aandamane tu. Kila mtu ana nafasi yake ya kuonyesha uchungu aliokuwa nao. Sijui unanielewa vizuri. Umeona kama mimi nimetulia na nyimbo nyingi zinapita nazisikiliza kabisa, maudhui yake naona hayafai. Na ilaumu BASATA kimya kimya, ila kama watu watajitokeza sasa kuandamana, kuwekea mshikizo, ule userious kwamba jamani, hizi nyimbo wasanii wetu wanavyokuwa wanafanya zikaguliwe. Sijui unanielewa vizuri, mpaka zinavyotufikia sisi kuwe na content ya maana ya kutushawishi sisi na amani iendelee. Umeona bwana, sio tu tunakuwa tunasikiliza tunakaa tunalaumiana.
Kwa hapo ishu ya bandari unazungumziaje?
Msanii mwenyewe tu akiamua.
Tunazungumzia ishu ya bandari sasa. Hapo wewe kuhusu bandari unazungumziaje? Yani swala la bandari unavyoiangalia wewe, swala la bandari limekaaje?
Sasa hapo wao wataangalia wenyewe kama
Wao kina nani? Mimi nimekuuliza ishu ya bandari, DP World, bandari, mkataba tulioingia bandari zetu na watu wa Dubai, Waarabu, tumeingia mkataba na watu wa Arabu. Na inavyosemekana ule mkataba unawezekana ukawa wa milele. Wewe unazungumzaje kama kijana wewe?
mapresenter nao watukuza sana wasanii.
Kata mwanangu, kata.
Sababu